Wakati huu basi Hello Weekend linakuwa jukwaa.
Leo tunabadilisha kauli. Badala ya watoto tunawapenda sana, leo tunasema watoto tunawaheshimu sana.
Timu sana.
Mbona umeniachia sasa? Kwa hiyo Hello Weekend leo tunasema watoto tunawaheshimu sana.
Kwa kweli watoto tunawaheshimu sana.
Ehe, kipekee kabisa tunao ugeni hapa studio siku hii ya leo. Kama unavyofahamu, Hello Weekend inawapa nafasi watoto kuonyesha vipaji vyao, inawapa nafasi Watanzania kujua wana watoto wa aina gani, inawapa nafasi Watanzania kujua taifa lijalo, taifa la kesho litakuwa na watoto wenye uwezo wa kufanya nini, kupambanua zaidi ya kile ambacho wanafundishwa darasani. Na ndio kitu ambacho sisi Hello Weekend tunakithamini siku zote, na tunahakikisha unakutana na watoto hao. Na kila siku tunamwambia mzazi, hakikisha mtoto wako unamchunguza kisawasawa. Yaani kama ambavyo kabla ya kupata ulivyohakikisha unamchunguza huyo mume au mke kabla ya kumpata, basi na mtoto hakikisha unamchunguza mpaka upate kile cha kipekee kabisa ambacho kinaweza kikamsimamisha.
Kabisa.
Yaani achana na Archimedes principle. Kile ambacho anaweza
Ana zawadi ambayo Mwenyezi Mungu kaweka.
na anayo. Kwa hakikisha unaipata, na ukiipata Hello Weekend inakupatia nafasi hiyo, UTV inakupatia nafasi hiyo. Wasiliana tu na sisi kwa nambari 0763809770. Lakini kama upo mkoani, basi kuna waandishi wetu mikoa yote hadi visiwani Zanzibar. Unaweza ukapata nafasi ya ulizia tu ofisi za Azam, mwandishi wa Azam ana mrekodi na sisi tunapata nafasi ya kumuonyesha. Kipekee kabisa siku ya leo tuna wageni kutoka Blue Nile Academy, ambapo hapa tunakuletea mtoto mwenye kipaji cha uandishi wa vitabu. Na sio tu kipaji cha uandishi wa vitabu, bali ameendelea kutambulika na sasa hivi ana tuzo ya Mwalimu Nyerere mwaka 2023. Makofi mengi sana kwake. Na heshima tumpeje sasa Wakarungi? Tumpe saluti au?
Nadhani labda kuna makofi yale yako yale. Unapiga ngapi? Tatu?
2 1. Kwa tumpigie.
Haya.
Haya, 1 2 3.
2, 3.
1 2.
2, 1.
1. Hongera sana. Si mwingine anaitwa Johari Hussein, na huyu ni binti wa darasa la 7 katika shule hii ya Blue Nile Academy. Karibu tena kwa mara nyingine Johari.
Kwa majina naitwa Johari Hussein Wamaywa, ni mwanafunzi wa darasa la 7 kutokea shule ya Blue Nile Academy ambayo ipo Nyeburu Chanika.
Okay, karibu sana. Lakini hayuko peke yake.
Kabisa, yupo na mwalimu mkuu wa shule hii Francis Kidiwa. Karibu sana.
Asante sana, nashukuru sana
Tumefurahi kuwa na nyie kwa siku ya leo. Lakini kilichokuwa kinatushangaza na Wakarungi, Johari ameshinda kwa kuandika vitabu vya Kiswahili. Na anatoka shule mwishoni na neno academy. Imetutafakarisha kidogo. Utatuambia mmewezaje, kwa sababu tunafahamu watoto sasa hivi tunasema lugha yetu ya Kiswahili inaharibika sana kwa sababu tu watoto hawawekewi msisitizo, hasa hasa kwenye shule zinazoishia schools, zinazoishia academy.
Yaani academy si nini, yani kuna vitu vingi sana mpaka mtoto inabidi unakuwa kama mkalimani, unamtafsiria mfululizo ni nini. Unaanza ukisema neno kwa Kiingereza ndo anaelewa mfululizo unamaanisha nini.
Kwani sasa mfululizo ni nini? Mfollow up. Sawa sawa. Johari, tufahamu kidogo namna ambavyo ulifanikiwa kushinda tuzo hii na ulikuwa umeandika andiko gani?
Nilikuwa nimeandika kitabu kinaitwa Safari ya Ufukweni. Mimi naandika vitabu kuhusu vya watoto. Kitabu cha Safari ya Ufukweni niliandika jinsi watu walivyoenda kutalii ufukweni na kujifunza vitu mbalimbali. Na hii tunzo nilipata kwa
BASATA.
BASATA waliona na kipaji na kitu wakasema huyu binti inabidi tumzawadie tunzo nzuri.
Asante sana.
Ni tuzo kubwa sana hii, tuzo ya Mwalimu Nyerere.
Ya kabisa.
Kwa wale ambao wanafahamu ni tuzo kubwa ambayo ilitolewa. Na hadi sasa hivi umeandika hizo hadithi ngapi?
Hadithi, nimeandika hadithi nyingi lakini bado hazijawa kwenye process ya kuwa vitabu kamili na kwenda kuvitoa.
Upekee wake Safari ya Ufukweni ilikuwaje?
Safari ya Ufukweni upekee wake ni vitu walivyojifunza, wamejifunza nini huko, safari ilivyokuwepo, hivyo.
Ilikuwaje ukaandika Safari ya Ufukweni? Yaani ulikuwa wewe umeshawahi ufukweni? Kwa sababu kuna hadithi za kufikirika, lakini mwandishi lazima kuna baadhi ya maeneo unakuwa umeshawahi fika.
Ndiyo, nishai kufika ufukweni, nikaenda na nikasema hichi kitu ambacho nimekiona hapa ni lazima niwakilishe kwa njia ya hadithi.
Wow.
Unajua watoto wenzake hasa wa international schools wanasema, amewahi kufika ufukweni mama, mimi sijai kwenda ufukweni. Si huwa tunakupeleka bichi. Oh, bichi. Bichi nimewahi kwenda. Haya, tuendelee. Okay, watoto wenzake wanaweza kaa ufukweni, mbona si hatujai kwenda? Kumbe ni bichi. Haya, tuendelee.
Kabisa. Mwalimu, kabla Johari hajatuelezea hadithi yake, yatusimulie kidogo. Karibu na wewe utuambie, tumeshangaa kuona kwanza Johari ameshinda katika eneo la kuandika kwa Kiswahili. Shule yenu kuna kwa namna yote ile mnafanya juhudi za kukuza lugha hii, kwa sababu tunafahamu shule ikiwa na mwishoni academy ikiwa na schools tunajua ni Kiingereza au na lugha nyingine.
Nashukuru sana kwa kupata nafasi hii. Mimi kama mwalimu mkuu Blue Nile, na kwa ajili ya kukuza lugha mama ya Kiswahili, tukasema lazima tutafute vipaji ili kukuza Kiswahili. Kwa hiyo huwa tunatafuta mwanafunzi mmoja mmoja. Ingawa inakuwa ngumu kwa sababu kama tulivyosema awali, shule zetu ni za English medium. Shule nyingi unakuta zina bezi sana kwenye Kiingereza.
Kiswahili.
Tunasahau Kiswahili. Sisi tukasema hapana, elimu yetu ambayo tunaitoa lazima tukuze Kiswahili. Lakini katika kukuza Kiswahili pia tutoe shule yetu iwe mfano kwenye lugha ya Kiswahili. Tukapata kipaji kama unavyokiona cha Johari Hussein, tukaenda kukipambanisha, hatimaye tukarudi na tuzo. Lakini nia na madhumuni ni kukuza Kiswahili kama lugha ya taifa, kwa sababu mataifa mengi sasa hivi nafikiri unaona yanatoka nchi tofauti tofauti kwa ajili ya kujifunza lugha yetu, lugha mama.
Kwa sababu nyie mpo, tunaweza tukasema nyie mpo jikoni, mnaonana na wanafunzi, mnawafundisha, mnawaelekeza. Watoto hawa wadogo wana mtazamo gani juu ya Kiswahili? Yaani sawa ni watoto wanaweza, lakini unaona kabisa huu ndio mwelekeo wa mawazo yao.
Nashukuru sana kwa kupata nafasi hii. Mtaala wetu wa sasa hivi upo wazi kama utafuata kile ambacho umeelekezwa kutokana na Wizara ya Elimu kwenye njia za ujifunzaji na ufundishaji. Sawa. Mfano sasa hivi tunakwenda, mtoto anatakiwa aishie darasa la sita. Darasa la sita lina maana kubwa sana. Watoto wengi unakuta anamaliza mpaka chuo kikuu, ana digrii yake, lakini ukienda kwenye uhalisia hawezi kufikia malengo. Lakini ili kufikisha ujumbe, serikali ikasaidia, ikasema kwamba lazima mtoto unapomfundisha ajifunze kwa vitendo. Sasa tukasema tuwekeze kwenye lugha hii, lugha mama. Kama tunazungumzia kitu fulani akijue. Kwa mfano labda nafundisha labda kwenye science, kwenye upumuaji. Nasema kwa nini mtu amekufa? Tunafanyaje? Unaweza kuchukua mfano kwamba mtoto hebu kakamate labda panzi. Watoto wanapenda michezo, kamfungie kwenye chupa. Rudi naye kesho. Obviously yule panzi atakuwa amekufa. Lakini kwa nini yeye anatakiwa mtoto atueleze kitu gani? Kwa hiyo pale utapata vitu tofauti tofauti. Utaanza kupiki wanafunzi moja moja, huyu unamweka hapa, huyu unamweka hapa. Ndipo tulichokifanya hata kwa Johari. Johari huwa anapenda kuandika. Anapenda kuandika. Kuna wengine tunao kupenda Kiingereza. Johari anapenda sana kuandika Kiswahili. Anapenda sana Kiswahili. Hebu fanya kitu. Kwa hiyo tulifanya kama tunajaribu, lakini tulikuwa tunajua kuna matokeo mazuri ambayo tunapata kwa Johari. Tunapata kwa Johari.
Sawa sawa.
Asante sana.
Asante. Ehe, Johari, tusimulie kidogo hadithi yako ilivyokuwa.
Hadithi yangu nilipoenda ufukweni nikasema niiwasilishe, inahusiana na watu walivyotoka nyumbani kwao, changamoto walizopitia mpaka kufika huko.
Yeah? Kuna changamoto kabla ya kufika ufukweni?
Lazima kuwa na changamoto kama itakiwa alipe kiasi fulani cha hela, kiasi kikakosekana, ikawa ndio nini kibubu kile, akawa na kibubu anaweka hela zake.
Kama zipi hizo?
Hivyo kulikuwa na changamoto kama hizo.
Star kwenye hadithi ni nani?
Star kwenye hadithi ni mimi mwenyewe.
Ah, okay.
Ehe, nani alikuwa anaweka hela kwenye kibubu?
Mimi hapa.
Ehe, tusimulie. Twende kazi.
Kwa hiyo mimi hapa ndo kama nimejianalyze afu nikapenda kuandika. Hadithi zangu nyingi napenda kuandika nifananishe na reality.
Uhalisia.
Uhalisia.
Kwa hiyo hela ya kibubu ilisaidiaje sasa kufika ufukweni?
Ilisaidia kwa sababu kiasi kilikuwa kile ni kidogo, na wazazi na babangu, mamangu walikuwa wananiinfluence niweke, japo mimi nilikuwa sio mtunzaji. Zikifika 500 nazichungulia.
Unachungulia. Ehe.
Achungulia kibubu.
Au saa ingine mama au baba ananisaidia kuweka. Sasa yeye anaweka juu, mimi natoboa kwa chini.
Ah.
Kwa hiyo ana tabia ya panya.
Kwa hiyo baba akaniambia, wewe usitoboe hii nani, akawa anakaa nacho yeye afu mimi ndo naweka.
Ndio
Lakini kuna siku alinisaidia, lakini ningepuuza safari ya ufukweni nisingeenda na kitabu.
Okay. Usingeandika.
Usingeandika. Ehe. Kwa hiyo mlivyofika ufukweni, vitu gani vilivyokuvutia hadi ukasema sasa lazima kitabu kiandikwe?
Ufukweni nilivutiwa na ile michezo ya ufukweni, nilivutiwa na zile simbi. Nafikiri simbi kwa lugha nyingine unahitaji simbi.
Itakuwa ni nini hicho?
Simbi.
Zinafanya nini?
Zile ni kama vimekaa kama udongo, vile ndo vimevutia, nikaandika hadithi na kujaje, michezo ilikuwa kule, furaha, kujumuika na watoto, walimu, mambo tunajifunza kuhusu bahari, hivyo.
Nakula hamkula?
Tulikula na chakula niliandika pia.
Hicho ndio kipengele pendwa hicho. Sawa sawa. Na sasa baada ya kuandika na kupata hii tuzo, kwanza ulivyoambiwa inabidi upeleke kwenye mashindano, wewe ulijisikiaje na uliona hadithi yako itashinda kweli? Haukuogopa?
Nilikuwa na wasiwasi kwa sababu kitabu chao kinatakiwa, yani kinapelekwa kule. Kwanza sikuamini. Sikuamini kabisa. Kwa hiyo nikabidi nimpe baba anipelekee. Baba akaniambia kwenye mashindano nawe utakuwepo uone kama umeshinda. Mimi sikutegemea, nikasema itavyokuwa na iwe. Lakini nimeshangaa nikawa ni ndo mshindi wa kwanza wa kupokea tuzo. Nilifurahi sana.
Sasa inakupa hamasa gani na ndoto zako ni zipi katika eneo hili la uandishi?
Mimi nataka nifike mbali, niandike vitabu vingi zaidi. Na watoto zangu niwape hamasa. Kama mwingine ana kipaji, sio mimi peke yangu duniani ambaye nina kipaji. Kama pia mzazi, shule na mazingira yanachangia kwa ukubwa sana, ukubwa kumkuza kipaji cha mtoto. Kwa mfano mimi hapa shule yangu, wazazi wangu pia namshukuru Mungu wamenisaidia sana mpaka kufika hapa nilipo. Kwa hiyo ni mazingira yale ndio yanamkuza mtoto mpaka anapokuwa. Kwa hiyo niwashauri pia wazazi na wanafunzi, vipaji vyao wavikuze, wasiviache.
Ndoto zako niliona ulikuwa unamwambia Uncle Dave una ndoto za kuja kuwa nani?
Daktari wa mifugo.
Kwa hiyo utakuwa unaandika vitabu huku ni daktari wa mifugo. Kwa lugha gani utakuwa unaandika vitabu?
Kwa Kiswahili.
Kiswahili unakiweza kweli Johari, au unatupiga tu hapo unaona nani una
Ndio, Kiswahili.
Twende kazi. Popo mbili zavuka mto.
Popo mbili zavuka mto manake ni macho.
Huku ng'o na huku ng'o.
Manake ni giza.
Usiache mbachao.
Kwa msala upitao.
Mbona wewe umpi hata moja?
Johari yuko vizuri sana kwa maelezo ambayo ametoa, yani unaona kabisa ni mwandishi kwa asili yake, na sisi tunatamani tukuone ukiwa mkubwa, unasimama kwenye majukwaa makubwa, unaandika vitabu vyako, vinatengeneza ajira, lakini vinawafundisha watu maarifa. Unasikia?
Kabisa. Tunavyomalizia, Mwalimu na Johari naye ametoa wito wake. Na wewe ungependa kuzungumza nini juu ya eneo hili la kuangalia vipaji vya watoto? Kuna wazazi wao wanaogopa kwamba huenda hatofanya vizuri kwenye masomo yake darasani.
Ya kabisa.
Anaandika andika tu vitabu vyake wakati kuna kushikilia kule.
Unajua ni nini? Unajua vipaji, wewe ukiangalia kwenye vipaji vinalipa sana kuliko kazi. Kwa mfano kuimba. Ukifananisha daktari na yule mwanamuziki, Tumchukulie mfano nani maarufu Diamond Platnumz na daktari labda anayefanya kazi Muhimbili, nani ambaye yuko juu zaidi ya mwenzie ni Diamond.
Diamond anatambulika kimataifa. We.
Umekaa na watoto nyumbani unawaelekeza, wanakupigisha hesabu kama mzazi.
Ananipigia hesabu hapo.
Unaweza kusema lakini kweli ndio watoto wetu, yani ndio uzuri, yani sasa hivi
Kwa hiyo vipaji viangaliwe zaidi.
Viangalie zaidi.
wanafikiria.
Lakini mzazi anakuwa anaogopa. Unajua tunalipa ada. Mimi silipi ada ili wewe ukawe msanii. Yaani kuna namna sikuelewi yani.
Kulipa ada ni wajibu wa mzazi.
Lakini ndio ukaimbe imbe tu shuleni.
Sio kaimbeimbe, na wewe lazima uweke jitihada. Lakini kulipa ada ni wajibu.
Nataka nilipe ada uelewe sayansi, uelewe hesabu.
Uwe injinia.
Uwe engineer.
Wazazi ndio hapo wanachokosea, yani wanataka, yani wewe unataka mimi niwe unavyotaka, sio mimi niwe ninavyopenda, hata kama lakini unataka mimi niwe.
Ndio nimekuleta duniani.
Kwa mfano wewe ulishakuwa labda mwanasayansi, unataka na mimi niwe hivyo hivyo, ambacho ni kitu hakiwezekani. Kila mtu kaja duniani kwa karakta yake, kufanya kitu chake alichokusudiwa.
Kwa mfano wewe ulikuja zako kuja kuwa daktari wa umesema nini? Mifugo, na huku ni mwandishi wa, lakini mimi nataka uwe engineer.
Ndio vitabu, lakini watu wameletwa kwa sababu ya kitu walichokusudiwa, sio lazima wawe vile yani unavyotaka wewe mzazi.
Wazazi mpo?
Ila ada zetu zinauma. Mwalimu nazungumzaje? Ada zetu zinauma.
Mimi nashukuru sana, nashukuru sana. Watoto wetu wengi wana vipaji, wengi wana vipaji.
Siku hizi watoto.
Johari ameongea vizuri na wote kwa jumla tumeongea vizuri. Mimi ninachoshauri, tusiwanyime watoto kile ambacho wanacho. Kila mtu ana talanta yake.
Yeah, okay.
Kila mtu ana talanta yake. Mfano mimi nilikuwa natamani kuwa mhasibu, lakini leo ni mwalimu.
Okay.
Sawa. Lakini sasa najivunia kwa sababu kupitia hiki ambacho ninacho, sawa, natoa, nazalisha.
Unatengeneza wahasibu wengine, wataalamu wa kada mbalimbali.
Nazalisha. Mhasibu atatoka Blue Nile. Mhasibu atatoka wapi? Daktari atatoka Blue Nile. Umeona? Kwa hiyo ninachoshauri wazazi, tusiwabane watoto wenye vipaji, tuache waonyeshe.
Asante.
Kila mtoto ana ndoto yake. Asante sana.
Asante sana, tunashukuru sana kwa siku hii leo,
Asante sana mwalimu.
Asante sana.
mmetupa fikra tofauti. Ni kweli ada inauma, lakini mnataka kuwa mnachotaka kuwa.
Johari, asante sana. Bila shaka wazazi mmewasikia.
Hili ndo taifa sasa.
Johari amezungumza kwa niaba ya watoto.
Jamani wazazi, hili ndo taifa la kesho, wakina Johari.
Msijali, watajiamulia mambo yao.
Mtaelewa taifa letu litakuwaje.
Taifa liko salama.
Ni Johari Hussein, mwanafunzi kutoka Blue Nile Academy, lakini ni mwandishi wa vitabu na ni mshindi wa tuzo ya Mwalimu Nyerere mwaka 2023. Pia tulikuwa na Francis Kidiwa ambaye ni mwalimu mkuu wa Blue Nile Academy. Asanteni sana kwa kushiriki na sisi. Tunajua kuna wanafunzi wengine wenye vipaji wengi shuleni kwenu, waendelee kutuletea.
Ndio.
Kupitia Teacher Joy, na ndio anayetufanikishia hili,
Walete.
Nashukuru.
mkuu wetu wa kitengo cha watoto UTV.
Maswala ya watoto.